Wale wa kubeti leo nina ya kwenu, wale mnaobeti leo nina ya kwenu. Huenda hapo ulipo upo katika kubeti, una mkeka wako mkononi, unaangalia, unajaribu kubawabu, umpe nani, umpunje nani, umnyime nani, ili uende ukamtusue muhindi. Muhindi leo akupe cha kwako ukapate maokoto. Kwa kubeti leo nataka niwape siri vijana wenzangu tunaoendesha maisha kwa kubeti, nawapa siri. Wewe si unataka kufanikiwa? Wewe si unataka kila unachobeti uwe unapata? Unaona wenzako wanapata na wewe unasema hapana, na mimi nataka nipate, inawezekana mafanikio yangu yapo huku. Unatumia mpaka 1000 yako ya mwisho nyumbani, vijana wanao na mkeo wanashinda njaa, unasema hapana, najaribu huku, najaribu zali langu kwenye kubeti ili na mimi basi naweza nikaibuka na chochote, mambo yakawa mazuri zaidi, na nina uhakika hiki ninachokifanya leo naweza nikapata. Sasa nakupa siri hii, ukitaka ufanikiwe, upate, kila unapoenda kubeti fanya jambo moja simple tu, acha kubeti, acha kubeti, acha tena, acha tena, acha kubeti. Acha kubeti kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni haramu. Ndio watu wengi huwa hawasemi tu, mashehe wengi huwa hawasemi, mimi nasema ni haramu, ni dhambi kubwa sana unapata mbele za Mwenyezi Mungu. Lakini sababu ya pili, unajirudisha nyuma kimaisha, unajifilisi kimaisha. Amini unavyotaka kuamini, sikulazimishi, lakini ukweli ndio huo. Ukweli ndio huo. Ni kama kitanzi ambacho unaenda unajivisha mwenyewe, halafu unajivuta mwenyewe, kinakukwama. Hiyo ndiyo kubeti. Amini unavyotaka, lakini ukweli ndio huo. Najua ni ukweli mchungu. Ukitaka ufanikiwe katika hizo harakati zako za kubeti, acha, acha, acha kubeti. Salamu alaikum.